Mafunzo haya ni fursa kubwa sana kwa sisi wanawake ambao tunagombea nafasi za uongozi katika kata, katika halmashauri, lakini katika majimbo. Hususan mimi naamini yatatuimarisha pia katika kuwatumikia wananchi, lakini pia yatatuimarisha katika kipindi hiki cha kampeni. Tunaamini kwamba semina hii itapelekea pia kuongeza ushiriki wa wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi na ngazi za maamuzi. Kwa hiyo ninaomba sana tusikilize uwezeshaji wa mafunzo haya, tuzingatie, na sisi tuna uzoefu wetu, tuwe huru pia kuchangia, kutoa uzoefu wetu, ili mwisho wa siku tuondoke kama timu moja ambayo imepika na kupikika kwa ajili ya kutafuta kura ya kushinda kama mwanamke kupitia chama ambacho chetu kimetuteua, lakini pia kwa ajili ya kuenda kuwatumikia wananchi. Wanawake ndio wanaotumikia wananchi. Na kwenye hili ndugu zangu, mimi niwaombe sana sana, tunapoenda katika kipindi hiki cha kampeni, amesema Rehema, tusiwe mawakala wa kutukana watu, wa kudhalilisha hususani wanawake wenzetu. Umesikia neno limesemwa, mwanamke unakuwa wa kwanza kulishikia bango. Tusiwe ni mawakala wa kusambaza mambo ya ovyo, mambo ya kudhalilisha utu, haki na hadhi ya wanawake. Wanawake sisi ndio walezi wa familia. Wanawake sisi ndio tumewaleta watu wote viumbe duniani. Wanawake sisi ndio wapambanaji, ndio tunahangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba familia zetu zinakuwa bora na imara. Amesema vizuri Neema, tujihadhari sana kufanya kampeni za matusi, kampeni za kudhalilisha, hususan unapomdhalilisha mwanamke mwenzio unajidhalilisha mwanamke mwenyewe. Kwa hiyo mimi nafahamu na niseme Rehema, katika jimbo la Tanga mjini kampeni za matusi zimeshaanza dhidi yao. Zimeshaanza kwa sababu hawana ajenda, hawana sera, wamebaki kumtukana Ummy Mwalimu. Hamtanisikia nikiwajibu hata siku moja. Nikipanda jukwaani nitaeleza kwa nini nimegombea ubunge wa jimbo la Tanga mjini. Na kwenye hili ninakushukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuniamini kupeperusha bendera ya CCM katika jimbo la Tanga mjini.
Kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi, katika kampeni za uchaguzi, mkurugenzi anatuma salamu kwa wanawake. Tukatae vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia ambavyo vinaenda kufanyika kipindi hiki cha kampeni. Lugha za matusi, lugha za kejeli, lugha za kebehi. Sisi kama wanawake imara wa Chama cha Mapinduzi lazima tuvikemee kikali, kwa sababu sio jadi yetu na wala sio kawaida yetu sisi wanawake kuweza kufanya kampeni kukiwa na viashiria vyovyote vile vya ukatili wa kijinsia. Tunajua kabisa mila, desturi na tamaduni zetu zimetukuza kufanya kazi kwa maadili, lakini pia kufanya kazi kwa nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo anaomba kabisa kwamba tutakapotoka hapa, tutakapopata haya mafunzo yaweze kutujenga, tunapokwenda kufanya kampeni, tukafanye kampeni zetu zikiwa na tija.
Tanzania tuna changamoto kubwa ya tatizo la udumavu na utapiamlo kwa ujumla. Kwa hiyo AgriThamani tumejikita katika kutoa elimu ya lishe, lakini pia kuhamasisha kilimo lishe. Na mwaka juzi tulianza mchakato maalum wa kisera wa kuhakikisha ya kwamba ajenda ya lishe inaingia kikamilifu kwenye ilani za uchaguzi. Na kati ya mafanikio makubwa ambayo tumepata ni kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025, ajenda ya lishe imeingia kwa ukamilifu. Kwa maana ya kwamba kwanza imekuwa ni kipaumbele kati ya vipaumbele vikuu vya Chama cha Mapinduzi, ajenda ya lishe imeingia kwa sababu watoto wanapokuwa wana lishe duni, hiyo ndio nguvu kazi ya kesho. Na kama ambavyo tunafahamu, taifa lolote ili likuwe kiuchumi lazima uwe na nguvu kazi thabiti na ambao wanaweza wakachangia kwenye maendeleo ya nchi yao. Lakini vile vile cha pili, ajenda ya lishe imepata section yake maalum kwenye ilani hii ya Chama cha Mapinduzi cha 2020-2025. Na kati ya malengo ambayo yamewekwa ni pamoja na kushusha hali ya udumavu mpaka kufikia kiwango cha asilimia 24 ndani ya miaka mitano. Kwa 2018 Tanzania ina asilimia 32 ya watoto wote chini ya umri wa miaka 5 wana udumavu. Kwa hiyo mnaweza mkaona namna gani ambavyo Chama cha Mapinduzi tayari kimeshajikita katika kuhakikisha kwamba kinaokoa nguvu kazi ya kesho, rasilimali ya kesho na fedha ambazo zinatumika hivi sasa Katika maradhi mbalimbali yanayotokana na udumavu na utapiamlo yataweza kupelekwa kwenye maendeleo hiyo ya miundombinu, shule, vituo vya afya na kadhalika. Kwa hiyo leo tuko hapa Tanga kwa maana ya kutoa elimu, kwanza kutoa elimu ya masuala ya kiuongozi, lakini pili kutoa elimu ya lishe ilivyo kwenye ilani, kwa sababu madiwani wa viti maalum wanawake pamoja na madiwani wanaogombea kata wanawake ndio ambao watasaidia kwenda kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuwapa elimu wanawake na jamii kwa ujumla kwamba Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kufanya nini kwenye ajenda hii ambayo inamgusa mwanamke na mtoto kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu.
Semina hii inakwenda kuwanoa na kuwasaidia namna ambavyo wanakwenda kuomba kura kwenye majukwaa, lakini namna ambavyo wanakwenda kutetea kazi za Chama cha Mapinduzi, kwa maana serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kazi kubwa imeshafanyika ndani ya miaka 5 iliyopita, lakini lazima tuwe na uwezo wa kwenda kuwaambia na kuwahabarisha wapiga kura wetu ambao ni wananchi wenzetu juu ya yale yote ambayo yameshatekelezwa ndani ya miaka 5. Kwa WILDAF pamoja na Agrothamani wamefanya jambo kubwa tena kwa wakati sahihi kabisa, kwa sababu changamoto nyingine ambayo huwa inatokea kwenye majukwaa ya kampeni ni kukatishwa tamaa. Wanawake huwa wanakatishwa tamaa sana kwenye majukwaa kwa kutukanwa, hata muda mwingine matusi ya nguoni. Lakini kama umeshapata nafasi ya kujengwa kama hivi, inakuwa ni ngumu sana kuvunjwa moyo ama kukatishwa tamaa kwenye jukwaa. Kila mmoja atapanda kwenye jukwaa akiwa anajiamini, akiwa na ari thabiti ya kupigania kile ambacho anakiamini kwa maslahi ya jamii ambayo anatamani kuiongoza.